Asante kwa penzi na pesa. Sikutegemea kama mke wa mtu anaweza kutoka nje ndoa yake. Wewe ni mwanamke dhaifu sana.
Salum, mbona sikuelewi?
Utanielewa tu. Na kuanzia sasa sitaki shobo. Ukiniona pita kulia, nipite kushoto.
Umefuata nini hapa?
Tusalimiane kwanza, maana salamu ni sifa na ni tabia njema kwa waungwana.
Sihitaji nahau zako, sema kilichokuleta.
Jana nimepita kibandani kule nikakuta ukikopa. Sikufurahishwa na kitendo hicho. Nimeona nipitie mahitaji nikuletee atakaokidhi kwa siku mbili tatu.
Habari yako?
Safi.
Mbona kama umekasirika? Kwema kutokako?
Siko sawa.
Nini shida?
Shida ni maisha yangu na karma yangu inavyonikosea.
Mbona unanifumba? Hebu niweke wazi.
Sina pesa.
Pesa tu. Shika, itakusaidia. E Mungu, nakosea nini mimi? Mbona kila siku mimi tu?
Wow. Hello.
Halo, naomba uondoke, sitoweza kuja kwa sasa, nina mambo mengi ya kufanya.
Kwani nakataza pombe?
Mimi na urithi wa nyumba
Wewe mtoto wa kiume usipende kununuliwa pombe.
na na ndugu zangu mimi wa tumbo la mama kabisa wako nchi za nje. Nikitaka pesa natumiwa.
Wewe ndo mwenye pesa.
Kwa hiyo sina pesa nini hii sasa? Mama Amina eh.
Wewe pesa ile hiyo. Mimi ndo tajiri wenu hapa. Na vichwa pombe nyote nyinyi. Wewe hizo pesa unaitolea wapi? Pesa na mavi.
Mama Amina.
Hayo sikiza. Ufahamu maarifa. Umepata shilingi 30,000, lazima shilingi 30,000. Aye, kesho tu ngamaliza kwenye mishi za matuta na kupata hela.
Hapa 30,000 sina. Ila pesa ya kuonyesha nyinyi wote hapa ipo. Nayo, lakini 30,000 sina.
Wewe sikiza, wewe mwanamume mzima, yani shababu mwanaume ujinasibu, alafu 30,000 30,000. Una 30,000 basi wewe sana ule mke wako nyumbani.
Mke wako na mavi. Yaani mimi nishakwambia wewe umekosa, umekosaje na mimi kupata napataje? Kwa hiyo wewe na huyu mama yako mkwe mna tofauti gani? Wewe na huyu mkweo mna tofauti gani?
Umezidisha matusi, si ndio? Sio unanitukana.
Na ushangia.
Wewe sikiza. Pumbavu mmoja. Wewe fikiri mtu wa maana, kumbe wewe una maana shilingi. Wewe unayo. Wewe basi hujawa sui. Eh? So angalia. Ah.
Mama, mimi naamini mwanamke yote aliyeolewa pepo yake ipo miguuni kwa mume wake, lakini mimi naona kama nitaikosa mama.
Mwanangu Amina, usijichanganye. Mume mbona mtu mzuri tu na anakujali mwanangu. Na sasa kama uko tayari kuendelea kuuza gongo na mimi, haya jichanganye
Mama, mume wangu mimi si hakara wala karamu, na mbaya zaidi anachukua kila anachokitafuta kwa mikono yangu. Nimechoka ya maisha mama.
mwanangu. Na sasa sitaki fasihi zako simulizi, rudi kwako unisikie. Mimi ni mama yako, kila nalokuambia wewe unasikia. Ala wewe.
Leta pesa kwanza.
Nilikwambia nitakupa.
Siwezi kutoa dawa bila pesa.
Sawa, lakini sasa hivi mambo yangu hajakaa sawa.
Unajua nimepata tabu kiasi gani kukuletea dawa wewe? Kama una pesa utanifuata hospitali. Siwezi kutoa dawa bila pesa. Mimi naondoka.
Emi, vumilia tu shoga yangu. Wanaume ni wachache mno na sio waaminifu. Sasa na ukisema unataka kuachika, usizani kama utapata aliyemwema zaidi.
Wewe hujui tu. Baba anagubu yule. Siku zote kitendo usichokilalia huwezi kujua kunguni wake.
Nalo neno
Nikuongeze na nini shoga yangu? Chukua basi japo wewe, ongezea.
makubwa. Asante.
Mpenzi wangu, naomba uniwe radhi sana. Nitakutimizia na kuahidi haitafika asubuhi. Sawa mpenzi?
Hizo pesa shoga yangu, usije kampa mtu mwingine yoyote yule.
Mpaka nije mwenyewe. Sio mume wangu wala mama wangu, tafadhali.
Sawa Amy, nitajitahidi nifanye hivyo. Usijali.
Sawa, nitashukuru. Mimi naona bora nikuache niende zangu. Si unajua matatizo ya mume wangu. Akinikuta hapa. He.
Sawa, karibu.
Haya, asante.
Mambo yenyewe.
Salama Salum. Vipi? Leo nimelalia upande wa kulia nini?
Leo jioni saa 10 kamili nakuhitaji nyumbani kwangu.
Nyumbani.
Nashukuru kwa kuitikia wito wangu.
Nashukuru sana. Pia naheshimu maamuzi yako.
Asante kwa penzi na pesa. Sikutegemea kama mke wa mtu anaweza kutoka nje ndoa yake. Wewe ni mwanamke dhaifu sana.
Salum, mbona sikuelewi?
Utanielewa tu. Na kuanzia sasa sitaki shobo. Ukiniona pita kulia, nipite kushoto. Toka.
Naona simu kama zote. Sikuwa na haja kupokea simu zako, nikakumalizia salio kipenzi.
Vipi swala langu umefanikiwa kweli?
Ah, mimi nishakuahidi kuwa niko tayari kufanya kwa namna yoyote ili wewe upate furaha.
Sogondo njogi dolya mwana milembe numa ya ndoshule nabaicholo.
Milembe.
Sogondo njogi dolya mwana milembe numa ya ndoshule nabacholo.
Milembe. Milembe.
Mwana kundige sulumo.
Milembe. Milembe. Milembe mavi. Milembe.
Baba, unaenda wapi sasa hivi? Unaenda wapi?
Kwani
Nipe pesa yangu.
kwani nimekwambia naondoka?
Bwana, nitakutia kofi mie. Nipe pesa yangu. Na nafanya mchezo hapa? Eh?
Ah, ala Mungu mimi sina.
Nafanya mchezo? Nitakuzaba kofi mie. Nipe pesa yangu.
Mimi pesa sina.
Sifanyi biashara ya mchezo. Mimi nahangaika, nasomesha watoto. Eh? Wewe unakuja kunywa bure pombe. Pombe ya bure hii?
Mimi nakunywa bure tangu lini?
Pombe ya bure?
Mimi hapa.
Nipe pesa yangu sasa. Utaki? Utaki?
Ah, sasa sema sitaki. Nimekwambia hapa sasa sina.
Una ugumu basi mimi nakusachi sasa hivi.
Ah, mimi au uzalishaji huo.
Uzalishaji gani?
Ah, kia Mungu huo uzalishaji.
Hapana, sio unajizalilisha wewe. Usifanye mchezo biashara ya mtu. Haya, shilingi 1000 hiyo. Tulia. Nitakuzaba kofi, mimi sina mchezo.
Ah, natulia.
Tulia huko.
Natulia mama.
Unaiona?
Yaani huwa mimi nadhalilishwa wewe unaangalia.
Unaona? 2000 hizi. Bado nakudai 1000. Eh? Unasikia?
Mimi umenikosea sana.
Mimi sita wewe
Unanidhalilisha kwa sababu ya shilingi 1000.
nikuzalisha. Mimi sifanyi biashara ya mchezo.
Mimi hapa toto anaelewa mimi nani hapa?
Hakuna biashara ya bure. Hakuna biashara ya bure. Hebu enda huko. Haya. Kwenda, kwenda huko. Haya.
Mbona
Enda huko. Muone kichwa chake. Nataka kula.
nachukua hela yangu naondoka.
Naweza nafanya mchezo hapa.
Lakini mimi nakwambia wallahi, mimi hapa ndo mtu ambaye naonyesha.
Unaweza nacheza kamari hapa. Ondoka nenda sasa.
Kijiji kizima mnajua mimi na pesa hapa. Yaani umekaa unakaa unaangalia mpumbavu mmoja tu.
Kazi kuja kunywa bure tu hapa. Hakuna cha bure hapa.
Nione si mimi mbwa tu wewe, mimi sitaki pesa hapa.
Wewe mbwa kasoro mkia we.
Sikulishi. Mwenyewe wewe paka nyau.
Haya, asante.
Nguruwe pole.
Nishapata pesa yangu na kesho 1000 yangu uje nayo mapema. Kama hujaja nayo mapema utaniona mimi ni nani. Haya baba. Nakugeukia na wewe pesa yangu.
Sawa sawa.
Una pesa? Na maana ulikuja kunywa bure tu hapa.
Sawa.
Eh? Ulikuja kunywa bure baba. Unihurumie kutwa kucha nahangaika.
Sikiliza, wewe usianze kunisimanga kwa maneno. Kama hii biashara sio mimi, hii biashara isingekuwa. Wewe ujue hilo. Wasahau eh? Umekuwa kaa kuku.
Ah, sio kama kuku, maana biashara hii ndio
Unajua nini mzee? Ndio maana wewe kumbe ukamfundisha mwanao afiche pesa ili mimi nizalilike kama hivi, si ndio?
mimi siyajui hasa ya kumfundisha mwanangu pesa, wala tujaongea wala tujaonana kuongea mambo kama hayo. Eh?
Haya, 10,000.
Ona nidhania hivyo 10,000 sina. Askari wamekuja mchana zote wamezikomba.
Nazuga. Sawa. Basi japo hizo uchukua kwa jamani.
Kwa jamaa gani? Naona nimemchomoa.
Sizo umemchomoa jamaa hapo japo hizo.
Ah, hii ndio pesa yangu yote hii.
2,000 ndio mchomaa ndio umeona gere. Hii ndio pesa yangu yote.
Sawa.
Sina pesa nyingine ya kukupa.
Haya.
Jamani, unanifanya hivyo baba?
Siwezi kukusamehe wala kukusikiliza. Unajua fika wewe ndio uliharibu maisha yangu. Pia ukashindwa kunipa huduma muhimu. Na wewe ndio unastahili kunipatia huduma. Unaniumiza sana. Nimeona nifuate moyo wangu. Bora tu niende hospitali nikapate tiba.
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo Sakina. Utanikosea sana. Utafanya watu wote wajue nini kitu kinachoendelea. Itakuwa ni aibu kwako na kwangu.
Shazoea maneno yako. Unaniona mimi kama mtoto. Naomba uondoke, usiniendelee kunivuruga.
Hapana, usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Nimesema ondoka!
Hivi kwa nini karma inanikosea? Eh? Mungu, hivi haunioni mimi mja wako? Na ni kipi kilichofanya Salma nifanyie hivi? Ni kwa nini kila mwanamume anayekuja katika maisha yangu amekuwa mkatili kiasi hiki?
Wewe vipi? Mbona hivyo?
Hamna kitu.
Ah?
Najisikia tu vibaya, kichwa kinaniuma.
Ah. Jisikia vibaya hivyo. Alafu unajisikia vibaya umekaa kaa kwenye jua. Hebu nenda hospitali basi. Nenda kama malaria inakusumbua.
Sawa.
Kwa hiyo hamna kitu. Mimi naelekea klabuni.
Kwa Kasim. Kasim. Kasim.
Kaka vipi, mbona bado umesimama? Nishakwambia mgonjwa wako anahudumiwa. Nakuomba ukae. Abdul Ramadhani.
Hebu niache bwana.
Kwa nini sasa? Au unakwenda wapi? Eh?
Kwani nilikwambiaje?
Wewe nani anakuambia uje hapa? Si nakwambia usije hapa. Wewe unatafuta aibu.
Nimefuata moyo wangu. Kwani nilikwambiaje? Ulijua nakutania? Mimi najijali. So wewe unanipa maambukizi alafu unaniacha, unaniachilia, alafu huduma unipi. Wafikiri nife?
Sikia, hebu ngoja.
Unataka nife?
Hebu nisikilize kwanza. Nisikilize. Hakuna kufa. Hilo suala la afya mimi nitalishughulikia. Mimi sikukupa maambukizi kwa kutaka. Mimi mwenyewe inaniuma. Unanifahamu? Mimi mwenyewe inaniuma na inanisumbua na napambana katika hii hali. Kwa hiyo hata wewe nakuahidi kwamba nitalishughulikia ipasavyo. Please, hebu rudi nyumbani.
Dokta. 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 Dokta, dokta.
Binti yenu anaendelea vizuri.
Wewe ndo mamake
Mimi ndio mama yake mzazi wa kumzaa mwenyewe.
na wewe ndo mume wake. Mama, tumepima vipimo vyote, binti yako ni mjamzito.
Na ndio. Eh?
Hongereni sana.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Hongereni sana.
Jambo la heri.
Kuanzia hivi sasa mnapaswa kuwa karibu naye sana ili kuzingatia afya yake.
Sawa. Ngoja nikuulize leo sasa. Ulisema mke wangu ni mjamzito. Sawa?
Ndio.
Na vipimo ni vya kwake sahihi?
Ndio, vipimo vyake.
Hakuna shaka katika hilo.
Hakuna.
Ehe. Nashukuru umepata fahamu zako. Nataka unieleze huu ujauzito wa nani? Umeutoa wapi? Mimi tangu siku ambayo nimefunga ndoa na wewe, hakuna hata siku hii ambayo nimekujua ulivyo. Halafu leo unakuja kuniambia kuna ujauzito umetokea katika tumbo lako. Umetokea wapi? Wewe Bikira Maria, mama, naomba muulize mwanao. Ujauzito huu ameutoa wapi? Tangu siku ulionipa mwanao hata siku hii moja. Halafu leo unakuja kuniambia mapicha picha hapo kwamba umeleta ujauzito hapo. Naomba muulize mwanao.
Mwanangu Amina, hebu sema ukweli. Hili neno la aibu kwenye familia yetu halimo. Eh? Mweleze mumeo ukweli apate kufahamu ujauzito wa nani, wa kwake au umeutoa wapi au ni vipi? Hebu eleza ukweli, mwambie mumeo.
Unajua wapi ulipotoa? Niambie kabisa. Mama, nasemaje? Mimi itafika wakati sasa hivi. Wallahi wallahi nakwambia asiposema wapi ameutoa ujauzito huu hapa, mimi nampa talaka.
Baba, samehe, tusamehe, mswalie Mtume.
Namwacha kabisa.
Na shida hizi tulizonazo, ukimwacha tutaenda wapi na tutafanyaje? Baba tusamehe, baba tusamehe.
Mama, mwache afanye maamuzi ambayo ameshaamua kuyafanya. Nimeshamchoka huyo mwanaume. Kama ni sehemu ya kuishi, tutajua sisi wapi tunaenda kuishi.
Umeshakuwa na kiburi sasa? Sawa.
Wewe imekuwa kuwaje ukafanya kitendo kama hichi? Nataka kuniazimisha mama yako mie, nitaenda wapi dunia hii?
Amina, msijali, mtaishi kwangu.